Abu Dharr radhiyallahu anhu anasema nikadhania ya kwamba leo Mtume alayhi salatu wasalam hataki mtu atembee naye. Faja'altu amshi fi dhilli al-qamar. Abu Dharr anasema nikawa natembea mimi kwenye vivuli vya mwezi, natembea kwenye vivuli vya nini? Vya mwezi. Faltafata, Mtume akageuka nyuma, faraani, akaniona. Faqala, Mtume akasema, man hadha, ni nani huyu anayetembea nyuma yangu? Hapa tunapata mafunzo. Faqultu, Abu Dharr asema nikasema, Abu Dharr anayetembea huku nyuma ni Abu Dharr, wala hakusema ni mimi, ambayo hizi ni tabia zetu leo. Tunabisha hodi kwenye nyumba ya mtu, kisha akiuliza nani, sisi tunasema ni mimi. Lakini tumwangalie sahaba wa mtume huyu Abu Dharr, alipoulizwa man hadha, ni nani huyu anayetembea nyuma yangu, akasema Abu Dharr ni Abu Dharr, jina lake kataja, sio ni mimi. Hii ni mimi haiko kwenye mafunzo nini ya Uislamu. Unapoulizwa nani, taja jina lako. Ja'alani Allahu fadak. Abu Dharr akasema Mwenyezi Mungu amenijalia, ama Mwenyezi Mungu ameniweka mimi fadaituka binafsi, kwamba mimi ni fidia kwako. Yani leo Allah amenijalia mimi kuwa fidia kwako, lolote ambalo litatokea mimi nijitoe muhanga kwa ajili yako ya Rasulullah. Kwamba anaomba hapa kwamba mie niwe security yako, niwe bodyguard wako. Allah amejalia leo napata nafasi hii adhimu, fursa ya kutembea na Mtume alayhi salatu wasalam usiku, kwamba Allah amenijalia lolote ambalo kwamba litatokea hapa sasa hivi niwe mimi kifua mbele kabla ya kuguswa wewe ya Rasulullah. Qal, Mtume akasema, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, taal, njoo, sogea karibu. Famashaitu ma'ahu sa'atan, Abu Dharr akasema nikaenda kwa Mtume nikatembea naye madakika, nikatembea na Mtume saa. Faqal, kisha Mtume akasema kuniambia, innal mukthirina, hakika wale wenye chumo kubwa, wale ambao kwamba wamekusanya katika kwenye dunia, wamejenga huku, wakagrabu huku, wakanunua huku, wakauza kule, yani wale waliokusanya kwenye dunia. Mtume anamwambia Abu Dharr, faida ya kutembea na Mtume tayari anapata mafunzo Abu Dharr kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Na hivi ndio inatakiwa Muislamu ajiegemeze na watu wenye faida, watu wema. Vikao vyake iwe ni vikao vya watu wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wakishakaa dakika 5, 6, 10 tayari sasa, bwana ninapitia pitia kuna hadithi ya Mtume anasema kadhaa, bwana mwanachuoni fulani alisema jambo fulani kwenye hukumu fulani. Hao ni watu wanakaa pamoja, lakini sio bwana apiga pafu moja hii bwana onja bwana, kama mwezi onja kama pafu moja hii, hapo ujue unaharibika. Kwa hiyo Abu Dharr amepata kampani ya Mtume alayhi salatu wasalam usiku, ana bwana Mtume, ya Abu Dharr, ewe Abu Dharr, innal mukthirina, hakika wale waliobeba vingi kwenye dunia, ambapo sisi ndio mbio zetu leo. Kila mmoja hana wakati wa kusoma hadithi za Mtume, kila mmoja hana wakati wa kukaa akaisoma Qur'an akajifundisha Qur'an, hana wakati. Yuko mbio kibaruani kwake, yuko mbio biasharani kwake, kila mmoja anakusanya. Sasa tuisikize hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasallam, anamwambia innal mukthirina, hakika wale watu waliojikusanyia wingi wa dunia, humul muqilluna, hawa ndio watakaoishiwa.
siku ya Kiyama. Hao ndio watakaopungukiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tukasema ithnani, mambo mawili, yakrahuhuma ibnu adama, mwanadamu anayachukia mno. Mambo mawili kila mwanadamu anayachukia. Yakrahu qillatul mal, mwanadamu anachukia kupungukiwa na senti mfukoni. Mwanadamu anachukia kupungukiwa na mali mfukoni. Wa qillatul mal aqallu alhisab, na ile kwamba yeye senti zake ni kidogo, chumo lake ni chache, ndio uchache wa hesabu yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hatasimamishwa muda mrefu huyu. Wayakrahu almaut, kisha mwanadamu anachukia kifo sana, anachukia mauti sana. Walmautu, na hicho kifo, khairul la, ni bora kwake, min alfitan, kulikoni mitihani ya dunia. Hayo mauti ni bora kwa Muislamu afe kulikoni misukosuko ya ulimwengu, kwa sababu mitihani ikiongezeka na mawimbi inaweza kutoa kwenye msimamo wa dini yako. Yakrahu almaut walmautu khairun lahu. Tunasema jambo hili la pili mwanadamu yeyote anachukia, lakini afahamu kile kifo ambacho kwamba anakichukia ni bora kwake kuliko ni mitihani atakayosubiria kwenye mgongo wa ardhi, kwa sababu Mtume anasema isbiru, subirini, kuweni na subra enyi Waislamu, hatta talqauni fil haud, mpaka mkutane na mimi kwenye haud. Haud ni kisima ambacho Mtume alayhi salatu wassalam atakwenda kuwanywesha waumini maji tama moja, haupati kiu maisha yako yote. Kwa nini Mtume asema kuweni na subra? Fa innahu la ya'ti alaykum yawmun, haitakuja kwenu siku wala mwaka wala mwezi, illa walladhi ba'dahu asharru min, isipokuwa ile siku itakayokuja ni mbovu, ni mbaya, ni ngumu kuliko ni siku iliyotangulia nyuma. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo kama kuna mtu anasubiria wepesi wa maisha na asahau, sijui mnaelewa maneno haya. Kama mnasubiria eti kutakuja viongozi wengine watakaoboresha, sahuni, hakuna. Hakuna atakayekuja akatengeneza maisha mepesi kama ya Moi, wala ya Kibaki, wala ya Uhuru, wala ya Ruto, na hata atakayekuja hatatengeneza. Walikunywa maziwa wanafunzi ndani ya shule wakati wa Moi, hata sisi tuliyapata mwisho mwisho, si ni kweli? Sasa hivi wanakunywa na watu kunywa. Huo ni mfano tu mdogo. Tulinunua mkate mdogo huu shilingi hizi au shilingi 1 na sumni. Saa hii yani tusahau kwamba eti itakuja siku utanunua tena unga kilo 2 shilingi 50. Forget juu ya jambo hilo, sahau kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anamwambia Abu Dharr, innal mukthirina, ewe Abu Dharr, sikiliza, wale waliokusanya waliojiona wamebeba kwenye dunia, humul muqilluna, hao watapungukiwa kweli siku ya Kiyama, wataishiwa siku ya Kiyama. Illa man a'tahu Allah khairan, isipokuwa yule ambaye kwamba alikusanya khairi Mwenyezi Mungu aliyompa. Yani mali aliyokusanya haikuwa ni nakama kwake, ilikuwa ni khairi. Mali aliyokusanya haikuwa angamizo kwake, ilikuwa Mwenyezi Mungu amemkusanyia mali ya khairi ya baraka.
Fanafakha fihi, mali hii akawa ni mwenye kuitoa, an yaminihi, upande wake wa kulia, wa shimalihi, na upande wake wa kushoto, wa baina yadaihi, na akatoa hata mbeleni mwake, wa waraihi, na akawa ni mwenye kuitoa na mgongoni mwake, wa amila fihi khairan, kisha akaifanyia kheri nyingi kabisa mali hiyo. Huyu ndiye ambaye kwamba atakuwa ana afueni mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hili ni funzo la kwanza la Mtume kwa Abu Dharr. Qal, Abu Dharr asema famashaitu ma'ahu sa'atan, kisha tukatembea tena na Mtume dakika za kutosha. Baada ya maneno haya tukatembea tena safari usiku. Faqala li, kisha Mtume akasema kuniambia mimi, ijlis hahuna, ewe Abu Dharr, sasa kaa hapa. Ni usiku, ameshafundishwa jambo la kwanza. Kisha Mtume akamwambia baada ya msafara huu sasa, huko kulikobakia ni kwangu mimi, weka hapa. Faajlasani fi qa'in, anasema Abu Dharr, Mtume akaniketisha mimi fi qa'in haulahu hijara, akaniketisha pahali pambezoni mwake ni milima ya mawe, yani kakaa pahali katikati, huku mwamba huku mwamba, sionekani. Faqala li, Mtume akasema ijlis hahuna hatta arji ilaika, ewe Aba Dharr, kaa hapa mpaka mimi nirudi. Usiku, alafu unawekwa kwenye majabali katikati, alafu unaambiwa baki hapo usiondoke mpaka nirudi. Qal, Abu Dharr asema fantalaqa fil hirra, fil hirratun, Mtume akatembea kwenye jangwa, hata la arahu, mpaka ikawa simuoni. Akaenda akaenda mpaka akapotea kwenye macho yangu. Alhirratun ardun dhatu hijaratin sudin kaannaha uhriqat. Hira anasema ni ardhi yenye mawe meusi kana kwamba yamechoma moto. Akaniacha hapo. Mtume akatembea kwenye ardhi, kwenye jangwa lenye mawe meusi, akaenda mpaka akapotea kwenye macho yangu. Falabitha anni fa atala al-labath, Mtume akaenda akakaa huko na akakaa muda mrefu, usiku mmoja kakaa muda wa kutosha huko alikokwenda. Thumma inni sami'tuhu, kisha nikamsikia anarudi. Wa huwa muqbilun yaqul, hali ya kuwa amenielekea mimi huko anasema. Nikamsikia Mtume anarudi akinielekea mimi huko anasema nini? Wa in zana wa in saraka, nikamsikia Mtume anasema hata kama mtu atazini na hata kama mtu ataiba. Anasikia sauti hiyo Abu Dharr ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anaongea na mtu ambaye kwamba Abu Dharr hamuoni. Mtume anamuuliza yule mtu anayezungumza naye, wa in zana wa in saraka, hata kama mtu atazini na ataiba. Falamma jaa, sasa alipofika karibu yangu, Abu Dharr anasema, nilipomsikia Mtume anasema huku yaja, wa in zana wa in saraka, hata kama mtu ataiba na atazini. Alipofika karibu yangu, lam asbir, sikuweza kuwa na kuvumilia, sikuweza kusubiri, nikasema acha nyamaze, la hatta qultu ya nabii Allah, mpaka hata nikashindwa mimi, nikamuuliza ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, ja'alani Allahu fadak, Mwenyezi Mungu ameniweka mimi leo kuwa fidia, kwamba lolote litatokea mimi niwe kipaumbele. Man takallama fi janibi al-Hira, ni nani aliyekuwa anazungumza na wewe huko kwenye jangwa ambako kwamba ulikuwa simuoni, ulikuwa unaongea na nani?
Ma sami'tu ahadan yarji' ilayka shay'an, kwa sababu ninakusikia ukisema wa inzana wa insaraka, hata kama mtu atazini na ataiba, lakini sikusikia mtu akikujibu. Ulikuwa unaongea na nani ya Rasulullah? Qala, akasema dhalika Jibrilun, yule nilikuwa naongea naye maneno hayo ni Jibril alayhi salatu wassalam. Dhalika Jibrilun, huyo uliyekuwa ninajibizana naye, yule niliyekuwa nazungumza naye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Arada ilayya, amenijia mimi min janib alhira, kule nilikokuwa nimeenda. Faqala, akasema ni Jibril, bashir ummataka, e Muhammad, wape bishara umma wako, wape tangazo hili umma wako. Tangazo gani? Annahu, ya kwamba man mata, yule atakayekufa, la yushrik billahi shay'an, hali ya kuwa hajamshirikisha Allah na chochote. Yule atakayekufa katika umma wako, na kwenye sahifa zake, kwenye kitabu chake, kwenye kurasa zake hakuna dhambi la shirk katika umma wako atakayekufa na ofa hii, dakhala aljanna, wabashirie kwamba anaingia wapi? Peponi. Aliposema hivi Jibril alayhi salatu wassalam, ndio mtume anamwambia Abu Dharr, faqultu, nikasema sasa, ya Jibril, ewe Jibril, wa in saraka wa in zana, hata kama atakuwa amezini na ameiba. Naam, ni wape bishara umma wangu ya kwamba atakayekufa hana dhambi la shirki ataingia peponi. Naam, ndio, lakini hata kama atazini ataiba pia? Qala naam. Jibril akamwambia ndio, hata kama Muislamu huyu atakufa na jarima ya wizi au jarima ya zinaa, lakini hakuna shirki. Jibril anasema ndio, ataingia peponi. Tunapoileta hadithi hii, hatuileti tukasema kwamba sasa tunafungua mlango huu, la, tunaileta ili kuonyesha uzito wa dhambi la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tunaizungumzia hadithi hii ya Jibril na Mtume alayhi salatu wassalam aliyopokea Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Dharr. Tunaizungumza kwa sababu mu'min aone uzito wa kuichunga imani yake, sio jambo jepesi tu kwamba bana, ninafanyaje bana, sasa alikuwa nashikika bana, nikaona nipite upande huu kwanza afu nitarudi. Yaani kama kukata kichochoro tu, enda kauliwa alafu arudi aswali. Sio hivyo. La tushrik billah, tunasema simshirikisha Allah, hata kama utachoma moto au hata kama utachoma moto ama utauawa, usimshirikishe nani? Allah tabaraka wa taala. Hata kama utakusanyiwa makaa ya moto ama utwe tairi ukufe, ama utwe ndani ya karai la mafuta yaliyochemka kwelikweli ukaunguzwa moto ukakufilia mbali, basi fanywa hivyo, lakini usimshirikishe nani? Allah tabaraka wa taala. Sembuse maradhi, sembuse biashara, sembuse kazi. Leo kama tunamshirikisha Allah kwa sababu ya vibarua ama biashara ama kwa sababu ya afya au kwa sababu ya mke, tunaonyeshwa uzito wa uovu na anavyochukia Allah tabaraka wa taala jambo zima la kumshirikisha yeye. Leo tunaona jambo dogo sana mtu kuvaa jipete la shetani. Yaani mtu anajipete lake la subiani, mwingine anajipete la rohani, mwingine anajipete la chapa cha msikiti, mwingine anajipete huku na bwana mvuto, mwingine la bahati. Hii si Uislamu. Anatakiwa Muislamu akivaa pete avae pete aliyoridhia mwenyewe, aliipenda mwenyewe, kwamba hii pete bana ninaipenda mimi, navaa tu mwenyewe niwe vizuri, lakini isiwe ni zile pete ambazo zinanasibishwa na ulimwengu wa majini, isiwe hizo, iwe pete tofauti. Kama ni mke wako, iwe ni pete yake ya dhahabu uliyomnunulia, ima mahari ama zawadi, sawa.
Lakini unarudi nyumbani, mke wako amevaa mijipete huku, hili la kusubiani, hili la ziroani, hili sijui la jini wa kwao. Hii si ni mbali na Uislamu. Mwenyezi Mungu asema innahu man yushrik billah, hakika yule atakayemshirikisha Allah, fakaannama kharra minas samaa, ni sawasawa na mtu aliyeponyoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayr, ikawa kule kuponyoka anarudi kwenye ardhi kwa kasi kubwa, na huku vindege vinamdona. Au tahwi bihi rihu ila makanin sahiq, ama upepo mkali umbebe umtupe mbali kabisa. Hii ni sawasawa na mshirikina na dini ya Allah tabaraka wa taala, yuko mbali na la ilaha illa Allah kabisa, hayuko kwenye Uislamu. Sasa ikiwa tunaona ni jambo tu la rahisi mtu kuvaa mijipete ya mashetani au mijipete ya bahati na mvuto, kisha mtu anajisifia nayo, mimi hata silivui hili, nataka mbwa nini? Hiyo ni juu yako. Sie kazi yetu tablighi risala, kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, ya kwamba Muislamu anatakiwa amtegemee Allah katika majambo yake yote. Tunasema man ishtara daba, yule atakayenunua mnyama, ngamia, farasi au punda au ng'ombe zake au mbuzi zake, ama akaoa, falyumsik, amshike mnyama yule ama amshike mke yule kwenye paji lake la uso, kama ni mnyama pale mbele ya uso wake, thumma yubarik fi, amwombee baraka kwa Allah tabaraka wa taala. Ipo dua ya kuombea biashara yako, ya kuombea mfugo wako, ya kuombea mke wako uliyemuoa. Lakini sio sasa bana, acha nitafute kitu nizike kwenye zizi langu la mbuzi, naona zinakuwa nyingi zitasada na jobaya, natafute jidudu je uwe kwenye zizi la mbuzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Jibril anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, bashir ummataka ya Muhammad, bashiria umma wako ya Muhammad, annahu, ya kwamba man mata, yule atakayekufa, la yushrik billahi shay'a, hali ya kuwa hajamshirikisha Allah na chochote, dakhala aljanna, kashaingia wapi? Peponi, kashafaulu. Tumekashangaa, kauliza wa in zana wa in saraka, hata kama atakuwa amezini ameiba. Qala na'am, Jibril akasema ndio. Mtume hakutosheka, akauliza mara ya pili, kaambiwa ndio. Kauliza mara ya tatu, akaambiwa ndio, na mara ya nne akaambiwa in shariba al-khamr, hata kama atakunywa pombe. Jibril akaongeza jambo la ngapi? La tatu, hata kama atazini, ataiba, nanywa na pombe, lakini hakuna shirki, ni Muislamu huyu, hatobakia motoni milele, ataingia peponi. Majambo haya Jibril ameyakusanya kwenye mafumo haya na hadithi hii kuonyesha uzito wa uovu watu wanaomshirikisha Allah tabaraka wa taala, pamoja kwamba hatakiwi Muislamu kuwa mlevi, pamoja kwamba hatakiwi Muislamu kuwa mzinifu, pamoja kwamba hatakiwi Muislamu kuwa mwizi. Yote haya yametajwa kuonyesha uzito namna gani watu wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala watakapopata hasara mbele ya Allah jalla jalaluhu. Ayuha almuslimin, ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo kwamba imeafikiwa, kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim, hadithi nambari 6443, Imam Muslim hadithi nambari 33. Annahi ani shirk, katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya swala zima la kumshirikisha yeye. Hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam qala, amesema la tazalu al-maghfira, la tazalu al-maghfira ala al-abd, hautoacha msamaha kwa mja, yani msamaha hautoacha kumwangukia mja yeyote, ma lam yaqa al-hijab, maadamu mja huyu hajajiwekea pazia. Msamaha hautoacha kumfikia mtu yeyote siku ya Kiyama, maadamu mwanadamu huyu au Muislamu huyu hajajiwekea nini? Pazia. Kwa hiyo kuna pazia ambayo mtu anaweza kujiwekea asipate msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Pazia hii ukishaiondoa, fahamu msamaha ipo siku utakuangukia. Ni gani? Qila, masahaba akasema kwa Mtume, ya Nabii Allah, wa mal hijab, e Nabii wa Mwenyezi Mungu, ni ipi hiyo pazia ambayo itapelekea mimi au wewe Muislamu usiupate msamaha wa Allah? Qalu, Mtume akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio pazia yenyewe. Ukishalifanya hili, ema ni kuomba nguvu kwenye makaburi ya waja wema, ima ni kuomba kizazi kwenye makaburi ya waja wema, au ni kwenda kwenye makaburi ya wazee wetu ukaenda ukaomba ufunguliwe bwana, kama ni nyinyi mnasababisha tusipate watoto, basi tumetubia, basi tutaleta wanachokitaka huko. Zote hizo ni miongoni mwa nini? Mashirki. Au ikawa ni upande wa mashaitani wa kijini. Wako watu ambao kwamba wanaabudu majini, wako na watu hawa pamoja kwamba wanaabudu majini, pia wao wanajinasibisha na Uislamu. Aya hizi natumai nilizisoma kwenye Suratu Saba ukurasa wa mwisho katika darsi yetu ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yauma yahshuruhum jamia, na siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kufufua watu wote, majini, malaika pamoja na wanadamu. Thumma naqulu lilmalaika, kisha tuseme kuambia malaika, ahaula iyyakum kanu yaabudun, enyi malaika, hawa watu duniani kwani walikuwa wakikuabudu ni nyinyi? Aya hii nakumbuka nilisoma. Qalu subhanak, malaika atasema e Allah, umetakasika. Anta waliyuna min duni, wewe Allah ndio kipenzi chetu na msimamizi wetu na mwabudiwa wetu, sio hawa watu. Bal kanu yaabuduna aljinna, hawa watu duniani walikuwa wakiabudu majini. Majini yanaabudiwa vipi? Ni kule kuwatii majini kwenye majambo wanayotaka kwetu, kuwatii majini kwenye majambo kwamba nini wanayataka kwetu. Labda mtu wetu amepagawa, mashaitani wamekuja kwenye kichwa chake, na tunafahamu kwamba huyu ana shida, ana matatizo ya mashetani. Kisha akasema jamani, nataka marashi. Mkishaleta marashi, shirki, kwa sababu jini ndo ameitisha. Nataka mayai, mkileta mayai, shirki, kwa sababu jini ndo ameitisha. Akisema mimi niko hapa nalinda, kwa hivyo mimi hapa ni kitu na kufanywa mambo tu, nataka shuka, nataka pete, mkanunua shuka na pete, hiyo ndio shirki yenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu asema inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika ya shaytan yeyote, awe rahani awe subiani, iwe jini makata iwe jini simba, kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mchukulieni kwamba ni adui kweli kweli. Kwa hivyo adui yako hawezi kukuagiza vitu kumletea, bali unamtafutia kitu mbadala ambao ni Qur'an. Ima atoke kwa amani, ima atoke kwa nguvu. Muislamu aliyesibiwa matatizo hayo afuatilie Qur'ani mpaka amuondokee, sio sasa arudi bana, naagizwa pete na shuka na bwaka, akakabidhiwa, atatulia. Huyu mnyama wangu ni mzuri huyu, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakuna sheitani yeyote aliyekuwa mzuri akamwingia mwanadamu, hakuna jini yeyote aliyekuwa mwema akamwingia mwanadamu. Watukufu Islam, kwa hiyo ibada ya mashaitani ni mfano wake mdogo kama huu tuliozungumzia. Kwa hiyo Mtume akasema la tazalu almaghfiratu ala alabdi, msamaha wa Mwenyezi Mungu hautoacha kumwangukia mtu yeyote siku ya Kiyama, ma lam yaka alhijab, maadamu mtu huyu hajajiwekea pazia mwenyewe. Masaba kuuliza, wama alhijabu ya nabii Allah, hiyo pazia ni ipi ewe nabii wa Allah? Mtume akasema alishraku billah, pazia ya mtu akose msamaha Mola wake ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wassalam anampata bwana mmoja ambaye amevaa mkononi mwake kitu gani? Amevaa hilqa. Hilqa ni kichuma cha rangi ya sofo, rangi ya gold dark, au rangi ya sofo, rangi ya manjano ambayo imekuwa dark. Kile kichuma watu huvaa hapa mkononi. Kichuma hiki ikawa kimeenda kina hakijaunganika, kina mwanya mdogo umebakishwa. Kichuma hiki kinaitwa hilqa. Mtume anasema katika hadithi hii, alipomuona Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan. Imran bin Husayn anasema ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alimuona mtu fi yadihi hilqatun, kwenye mkononi mwake mna hilqa, kile kichuma. Tunaposema hichi kichuma, mfano wake pete ya mashaitani, mfano wake hazma, mfano wake uzi uliovaliwa kwa ajili ya kuzuia hasadi ya mavijicho na mambo mengine, mfano wake mvuja aliofungwa mtoto kwa sababu ya kuzuia jicho na kwamba mtoto apate usingizi halali, ni mfano wake. Tunasema kumwambia huyu mtu, ma hadhihi, akamuuliza hicho kivaa nini? Umevaa nini hapa mkononi? Qala, yule bwana akasema, min alwahina, hii ni katika kinga. Hii ndio vaa nimevaa ni kinga mwenyewe bana. Kwa mtoto amevishwa ile mvujo iliyosokotwa kwenye kitambara cheusi ama cheupe ama chekundu, ni nini? Ni kinga. Kusudio lake lidafi dhur, izuie matatizo, wa jalbi manfai, na ilete manufaa kwa mtoto yule apate afya njema, asilie usiku, asibabaike usiku. Yote kusudio lake. Zile pete pia kusudio lake ni hilo hilo. Sawa? Kwa bwana huyu na bwana Mtume, anziha, ivue, kivue hicho kichuma, fa innaha, kwa sababu la taziduka illa wahanan, kwa sababu hakiongezi kwako isipokuwa uoga. Wahan maana yake ni uoga, wahan maana yake ni uzito wa dhambi. Haiongezi hii kwako wewe isipokuwa ni uoga tu. Na kweli wale wanaovaa majipetepete ni waoga kweli kweli. Akishaisahau ile bafuni akajipata amefika kazini, pete zake hana, la haula wala quwwata billah, naziacha wapi pete zangu? Anaishi na maisha haya ya uoga. Akishaona kwa pete yake ameamka hazipo kwenye vidole vyake, yotafuta ziko wapi, hana amani. Akishamka asubuhi, ile mvuja aliyosokota mtoto haipo mkononi mwake, ifunguliwa nani jamani? Hiyo lazima aende akaangaliziwe mvuja nani kaifungua kwenye mkono wa mtoto. Ndio Mtume anamwambia bwana huyu, la tazidu laka ila wahan, hii haiongezi kwako hii isipokuwa uoga na madhambi tu. Kwa hiyo anayevaa pete au sufur ama hii hilqa ama hazma Ama shuka za mashaitani, zote hizi hazimwongezei isipokuwa uoga na madhambi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tumekamwambia fa innaka law mut, lau bwana wewe utakufa, lau utakufa, wa hiya alaika, na jambo na chuma hiki unacho, ma aflahta abadan, wallahi haupati kufaulu milele, hakuna mafanikio milele mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa tujiulize Waislamu, ni jamaa zetu wangapi wamekufa na pete za mvuto kwenye vidole vyao? Ni jamaa zetu wangapi wamekufa na mapete za bahati kwenye vidole vyao? Ni shangazi zetu wangapi wanaishi na pete za marohani na wanakufa nazo? Kisha aliyefanya kazi hii labda pia anaambiwa ni mwalimu. Nilipewa mwalimu kule chini nilienda kafanywa kisomo kakabidhiwa hii. Wallahi lao mtu atakufa na vitu hivyo, kwa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, ma aflah abadan, hawezi kufaulu mbele ya Allah milele. Kama huyu bwana alipoambiwa na Mtume, walau mut wa hiya alaika hadha, na hiki kichuma unacho, wallahi haufaulu milele. Haya ni maneno ya Mtume. Imam Ahmad bin Hanbal anasema isnaduhu hasan, hadithi hii mapokezi yake ni mazuri, haina shaka. Kwa Muislamu kumbe anatakiwa awe empty kwenye mwili wake, asiwe na pete za mvuto, asiwe na chuma za kuzuia magonjwa, asiwe sijui na kadha kadha, akae empty, amtegemee nani? Allah tabaraka wa taala, aishi kwa dua, kwa sababu dua ni ibada. Akiamka asubuhi awachukua watoto wake wala wadogo, kama ni mmoja ama ni wawili ama ni wengi, kama ni mmoja, uidhuka bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, mara ngapi? Mara tatu. Mama pale nyumbani afanye kazi kama vile anavyompatia chakula kila siku, kumwangalia chakula chake, kumwangalia usafi wake, kumwangalia mavazi yake, pia amwangalie na kinga yake, amshike mtoto wake bapa la uso, uidhuka bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, na kukinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyokamilika kutokana na shari aliyoiumba Allah. Dua hii anarejelea mara ngapi? Mara tatu. Mtume anasema inna abakum Ibrahim, hakika baba yenu Ibrahim, mtume wa Allah Ibrahim, kana alikuwa yuawidhu bihima, akiwafanyia kinga dua hii Ismail na Ishaq, yuawidhu bihima, akiwachukua watoto wake hawa wajukuu zake, watoto wake shekhe, watoto wake, akiwachukua watoto wake hawa akiwaambia uidhukuma bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, ikiwa ni wawili. Kama ni mmoja, uidhuka bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, ikiwa ni wengi, uidhukum bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Umewaweka karibu yako hapa, unawasomea hii dua. Na kama toka nyumbani, astaudiukumullah alladhi la tadhu wadai'uhu, ninakuacheni mikononi mwa Allah ambaye kwamba hakipotei kinachoachwa kwake. Asubuhi unatoka nyumbani, unawakusanya watu wako, unawaaga, astaudiukumullah alladhi la tadhu wadai'uhu, wallahi nakuacheni mikononi mwa Allah, nakuacheni kwenye ulinzi wa Allah, nakuacheni kwenye security ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye hakipati madhara chochote kinachoachwa mikononi mwake. Tutakuja kuipata faida ya dua hii mbeleni insha Allah taala. Sheikh Yusuf, nafikiri time ya adhan na insha Allah taala tutakomea hapa. Baada ya adhan tutamalizia hadithi hii, kisha tutaingia kwenye swali insha Allah taala. Ama shekhe, tumalize tukiadhini swali, tumalize hadithi. Tumalize ustadh asema tumalize hadithi. Acha tuimalize adhan, raka mbili sunna, swala insha Allah. Kwa hiyo Mtume akamwambia alhijab alishraku billah, pazia anojekea mwanadamu ili asipate msamaha ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Huyu bwana na bwana Mtume, la utakufa na hicho kichuma mkononi mwako haufaulu milele, bimaana hakuna msamaha kwako. Sawa. Na sisi leo tukifa na pete hizo ama hivyo vyuma ama mahazma au mahirizi, hatuna msamaha kwa nani? Tukifa nazo, tukisikia ujumbe huu Tukitubia kwa Allah tabaraka wa taala, tukazikatakata tukazitia moto, fa huwa khairun lakum, ni kheri kwenu na kwangu kwa Allah tabaraka wa taala. Tukisema bwana haiwezekani bwana, hajapatikana huyo, kwa sababu wengine wasema hivyo, huyo hajapatikana, hajapatikana. Sawa. Faalamu annakum ghairu mu'jizillah, basi tufahamu ya kwamba si hatuwezi kushinda kwa Allah tabaraka wa taala. Wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, kisha Allah anasema wape bishara wale watakaokataa maneno haya na ujumbe huu, adhabu kali na wasubiri siku ya Kiyama. Watukufu Islam, ma min nafsin, kisha Mtume akasema hakuna nafsi yoyote talqa Allah, itakutana Mwenyezi Mungu, la tushriku bihi shay'an, hali ya kuwa haijashirikisha kwa Allah chochote, illa halat laha almaghfira, isipokuwa msamaha kwake ni halali. Hakuna roho yoyote itakaondoka duniani ikaenda kutana Allah tabaraka wa taala na ndani yake ikawa haina shirki, isipokuwa msamaha ni halali kwake. Ima roho hii imekufa na ulevi, imekufa na uzinifu, imekufa iliiba, itapata nini? Msamaha. In yashaa, Mwenyezi Mungu akitaka, ayuadhibaha, akitaka roho hii ataiadhibu kwa madhambi yake kama haina shirki. Mwenyezi Mungu akitaka ataiadhibu kwa uovu wake. Wa in yasha, na Mwenyezi Mungu akitaka, an yaghfira laha, anaisamehe makosa yote. Sawa, aliiba lakini amsamehe. Tutafanya nini? Tunachotafanya Mungu hatuna. Naam, huyu alizini lakini hakumshirikisha Allah, mimi namsamehe. Utafanya nini? Naam, huyu bwana alikunywa pombe lakini hakuwa na dhambi la shirki, na msamehe, mimi simwadhibu. Tunamlazimisha Mungu. Kwa Mtume anasema yasha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka, ayuadhibaha, atamwadhibu mtu madhambi yake aliyokuwa nayo kando na shirki. Wa yasha yaghfira laha, na Mwenyezi Mungu akitaka pia anamsamehe. La yusal amma yaf'al wa hum yusalun, Mwenyezi Mungu haulizwi atakachofanya, lakini sisi tunaulizwa. Allah akisema namsamehe mlevi, ni jukumu lake. Sawa? Allah akisema bwana naam namsamehe, haulizwi, lakini sisi tutaulizwa. Watukufu Islam, kwa leo insha Allah taala, kwa leo tutakomea hapa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu tupatie umri na afya, tutakuja kuendelea na darsa hii ya katazo la shirki, bado lipo hili, taka tuende classes kama mbili mbele, uovu wa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kisha tukija tukikomea hii, tunaonyesha fadhila za kuitengeneza imani iliyokuwa salama. Kisha tusonge na fasila hizo mpaka Ramadhani ingie kama tuko hai. Kwa insha Allah taala, kwa leo tukomee hapa. In yasha yuadhibaha, Mwenyezi Mungu akitaka atamwadhibu mtu kadri ya maovu yake, ikiwa shirki iko nje. Wa in yasha an yaghfira laha, na Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe mja wake ikiwa shirki iko kando. Sawa? Lao atakufa Muislamu hakumshirikisha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka atamwadhibu kwa madhambi mengine aliyokuwa nayo, na Allah akitaka atamsamehe bila adhabu. Tunakomea hapo. Wallahu al-mu'in wal musaddiq.